Kwa hiyo mwanamke mwema huwa na maneno mazuri. Mume wangu ushakunywa chai? Allahu Akbar. Bwana akiambiwa vile asema sijanywa bado, hebu njoo. Sio Asha, kamtilie babako chai, hakuna hiyo chai, atie mwenyewe, na kama kupika apike mwenyewe, sio chakula mume anaachiwa Asha, mcheza unago na udako, mcheza nage na dako, mara yuko kwenye kobole, akija mama, chumvi ushatia? Sijatia mie. Hana kiasi, anataka kwenda kwenye kobole, chota kitu kama kijiko kinazoa taka, analitia chumvi, analiachia kilo nzima. Kila akivuta chani anaweka hivi, anashtukizia mume katoka na vyakula nje na sahani yake ile barazani, piga kwenye uso. Balaa gani? Waume gani mnawadhilisha watu? Umenipiga vyakula vya uso, sijui nani. Huna adabu. Vyakula hivi unampikia nani? Unampikia nani vyakula kama hivi? Unanionea, nipe talaka yangu. Utabakia hivyo hivyo. Ndio leo unazikuta talaka zinapotoka, utashangaa kwa sababu wanaume na wao hawana uadilifu. Ndo akina sio wanaume, uadilifu haupo baadhi yao. Amomba Mwenyezi Mungu atujalie tu uadilifu. Na wanawake hawana vituko vya kheri, na halafu hawana maneno mazuri. Namba mbili hiyo, sijenda nafasi nyingine, bado nyingine, subiri kidogo. Maneno mazuri. Analala mwanamke anambia, mume wangu nataka kulala mie, kama nimekukera samahani. Unaweza hivyo leo kaanze kama utaweza. Thubutu. Ngangari tu, mtu anajitupa maguu yake tu. Kwa jua. Kama huna usingizi leo usinishughulishe bwana. Mpaka mume anaanza kujikuna kuna. Usijitie nini, wala kitanda hakina kunguni, lala. Nimepasafisha uzuri hapo. Maana tena ndo unataka kunifanyia viroja. Leo zamu yangu natafuta sababu unikimbie. Lakini tazama huyu mtu anavyoambiwa, anaambiwa maneno mazito. Hana ile angalau ku please, wazungu wasema please. Hana hapati ile please. Ha? Ndio unataka kunidhulumu tena hii leo siku yangu hii. Ikifika siku yangu mie nyumba hii sina raha. Mara ushachupia baskeli ushanikimbia. Asikukimbie na wewe huna maneno mazuri. Maneno yako mtihani.